I think passion ya kupika pia it resonates well with how we cook businesses.
Si ndio?
Na feeling bado nina cook, but napika biashara sahi.
Unapika biashara.
Skyrocket your business with Touch and Grow. Touch and Grow. Skyrocket your business with Touch and Grow.
Growing brands, serving God in the marketplace.
Yeah, hi guys. My name is Pikanaraych and thank you so much for having me in your channel.
Ah, karibu sana. The last time you had me in your channel, we did the chicken mango salad, I remember.
Asante sana. Yes. Yes, that's what we did.
Yes.
And it was very nice.
Before Nganga.
Yes.
Karibu kwa after Nganga.
Asante sana.
Yes.
Nimekumiss.
Hata nimekumiss sana.
Unakaa vizuri.
Ha, leo makeup mazee.
Na kwa nini huambii watu uko kwa kitchen yangu?
By the way guys, pia nimekuja kusample. Like this is a very beautiful kitchen and we've all been looking up to, like the makeover.
Yeah. Yes.
So nikasema leo nakuja kusample hii kitchen as I do for you the last meal with your one and only, the Madam Boss herself when it comes to kitchen matters, food matters.
Yeah. Manze. Yes.
Yes.
Yeah. So, si ndio?
But then ni supu sana mpaka nasikia nichukue loan.
Ni rembo. Inawasumbua huku nje.
Pia mimi nifanye makeover.
Utawezana.
Ai mazee nitawezana.
Yeah, so ulikuwa umeniambia, thank you so much.
Yes, congratulations. Yeah.
Thank you so much.
Sasa nauliza, by the way, ile introduction yako nasemanga where you can get the simplest ingredients from your door outside.
Yeah.
Huku sio huko. Huko si kwa masonko.
We, my friends.
Sasa huku sasa door outside.
Hebu kwanza nisalimie.
Huku sasa tutoa wapi from your door outside?
Huku mazee tunaletwa vitu na chopa.
Sijaona any kiosk. Mazee. Hey, congratulations.
Thank you so much.
Levels, levels. I'm happy for you.
Levels from grass to grace.
To grace.
Sini Jesus.
Yes.
So
Boilo. Ni boilo ama ni boiro?
boilo. We sema tu boilo.
Mimi najuanga ni boilo.
Boilo.
Recipe.
Yes.
Hii recipe actually nishaifanya tena kwa hii channel because the last day I'm going, nataka kuachia watu wako ndio muendeleange. It was inspired when I was pregnant with my second born baby. Have you ever had a crave of a food fulani yenye exist?
Yeah.
So hii recipe, guys, it was inspired when I was pregnant with my second baby and I felt niko na ka taste fulani kwa mind yangu nataka kuka actualize. Of course I know, like the boilo recipe inakuanga, but I felt au ka taste tu fulani. So I went to the soko, I got my items and everybody napikianga hii recipe. Hata nyinyi.
Oh yeah, ushaitupikia.
Hata akina Kabi, akina PKs.
Ulitupikianga. I remember.
And they all say hii recipe by the way ni kali sana. Na by the way nasemanga kama sijai kupikia hii recipe, ujue wewe si beshte yangu. Hii napikianga wale wa inako. Yes.
Wale wa deep state.
Yes. Awesome.
Okay. So, hizi ndizo ingredients za boilo. Si uzi intro, yeah.
Introduce, eh? Kama unapenda ng'ombe ni sawa, kama unapenda beef ni sawa, but for me lazima ikuwe ni mbuzi.
Mbuzi.
Nikifanya ng'ombe na feeling kuna ka taste kenye akayuko. Alafu hiyo mbuzi I always make sure lazima ikuwe na bones. Cause iko tu na swag zake hii nyama. Kuna tu vile nitakuonyesha when we eating why it has to have bones, eh? Then lazima pia utumie waru. But normally natakanga zile zenye hazija slicewa.
Cash crops. Cash crops, sema cash crops.
Unaona? Cash crop za Nyandarua ni mawaru, yeah? Hiyo. Yeah. So napendanga zile waru zenye hazijakatwa, basi zimekatwa ni sawa tu, ina shida. Because of time we wanted to have them cook haraka.
Oh yeah.
Lazima utumie nyanya, tomatoes ziko hapa, na spinach and lots of onions na ginger na garlic.
Yeah, garlic.
Normally when I'm doing 1 kilogram of this, I normally use four tomatoes and 4 onions and a piece of garlic and 2 or 3 pieces of ginger.
Yeah. Ginger.
But now we are doing 3 kilograms leo kwa sababu tuko na watu wengi hapa.
Okay, yeah. Mbogi.
Lakini Richi amesema kuru wanakula githeri.
Mbogi. Watu wa chapa yao na kachumvi.
Nataka tuelewane guys. Wacha tuelewane vizuri. Hii nyama kata simu.
Sorry, tuko site.
First of all, karibu sana kwa wadosi.
Asante.
Karibu sana, karibu sana.
Kwa dosi ni huku.
So hii nyama ni ya talent na director.
Yeah.
Talent ni mimi na wewe.
Talent ni mimi na director ni mimi. Mtu yote ameshika boom.
Oh, ni sisi wawili.
Mtu yote anaitwa makeup artist.
Aha, oye.
Mtu yote
Kamera.
Ah, tusamehe makeup artist sana vile.
ameshika kamera.
But ametufanya makeup poa.
Tusamehe makeup. Acha watu wengine.
But tuko na githeri.
Sawa, tutawapatia
Makeup artist peke yake.
Si kuna githeri hapa?
kachumvi. Kwa fridge.
Tumeelewana.
Sawa.
Na please msikule prop. Tukishoot. Wacha tuendelee. Na mimi mkininyima hii nita delete footage.
Kudelete tu.
Hii ndio inawasekiwa hii. By the way, mkininyima footage naenda.
Don't worry.
Yeah.
Awesome. So, na ni boilo, umesikia ni boilo. So this is actually a meal you do and you go do your other things and you come back when it's already done.
Done. Okay.
So where do we start? Tushaosha, tushatengeneza waru na tushaosha.
Everything here is clean.
Nyama mimi naoshanga cause una imagine maybe mwenye alikatakata nini, tumeosha hizi na tumetengeneza hizi.
Yeah. Yes.
So the first thing ni kuchukua sufuria kubwa which already you have.
Yes.
Ndio hiyo tuweke nyama.
Yeah, unajua mi being a chef, eh? I already nilikuwa nisha heat the sufuria ready for our nyama.
Wow. Because I think the first time we met with you and Kemo, I used to work with Optiven as the PR manager. You remember?
Yes, and that's a long time ago.
Yeah. So ukiweka hivyo, tuweke chumvi. Sasa chumvi mimi nasemanga until your ancestors whisper.
Na kadogo. Stop. So, si ni wewe unaweka ama ni mimi?
Ni kidogo. Ni wewe utaweka.
So niweke yote.
So unapikanga until your ancestors whisper.
Mi cause najua ni boilo naeka yote.
Sawa, awesome. Then
Nikoroge. Oh. Tige moshene.
usijali, tutaweka maji. Kuja sasa tuweke hizi. Nikuonyeshe. Hizi usikate story mob. Mara nne.
Oh,
Don't do small small ones.
Hivi mi ni kienyeji situmiangi nini.
Hivyo tu. Mara nne.
Hivyo tu.
Ya hivyo mara nne. Wow.
Ushaililishwa na mtu venye kitunguu ulilisha watu.
Relationship lazima ujue. Kama hujailia in some fake things.
What do you need what?
Mara nne, alafu tuziweke ndani.
Zikiwa tu hivyo?
Hivyo tu.
Okay.
Maliza tight. Sawa. Then tunakuja hapa. But kuna watu wako tabia mbaya.
Hizi ni same?
The same, kuna watu wako watu wangu hizi vitu. Tutoe.
That's me.
Hey, you can't aibisha club hivyo.
Acha nikushow venye mi udo. Unakata, una waste. Una waste. Wacha nikuteach pia mimi. Hebu relax, hebu ngoja.
Hey. Uh-huh.
Hawezi toa hii kitu. Surely, surely. Hawezi kata hii kitu yote hivi.
You didn't train me well.
This is such a waste. Why are you wasting? Katanisha hivyo, then utoe kitu yenye unatoa.
Hey.
Hivyo.
Madam Budgeting.
You don't waste. Imagine, imagine guys.
That makes sense. Thank you for that.
Imagine, surely.
But no, you're teaching me when I'm signing out from the industry of cooking.
No, now this is kwako sasa.
Awesome. So tumalizie.
Aya, tumalizie.
Sasa nilikuwa nasema.
Mimi ndio nilikuwa nakuuliza.
Oh, sawa, niulize.
Sasa unajua tulipatanaga, wewe kwanza ulipatananga na Kemo so many years ago.
Wa kwanza wakuwa na Kabi. Wakiwa Kemo, Kabi na Stiga.
Akiwa Dhitima your time, right?
When I was 1 GB.
Chukua ingine hapa. When you were 1 GB.
Yes.
Okay, we will come to that and tell us what happened.
We hapana, hebu cut.
But no, I didn't say anything.
Are you implying I'm very fat? Hapana. Baby, apologize.
I apologize, business consultant.
Apologize. Hey, hey.
Ebu tell me, how do you even become a business consultant?
Uh-huh.
Like, what is that career even?
Uh-huh. You know, for the longest I didn't know what the name of the career is. Maybe I can give you a short story on what happened.
Tell me.
So I was in Optiven for 5 years. Nilikuwa PR manager wao. Then you remember I was handling 3 departments. Kazi ilikuwa mob sana.
Yeah.
So long story short, hata sijaanzia story kwenye ilianzia. Sasa tuanzie kwa Optiven kwenye ulinipata. You remember I got a baby in 2017 and my work was so busy.
Yes. Yes.
Building a brand, if you can level ya Optiven, you can imagine kazi ikuwa rahisi. So what happened?
Haikuwa rahisi.
So nikasema nitoke, ndio niende nifanye job. Nilikuwa na feel it's a bit easy. So nikaenda Citizen TV. Nilikuwa nafanya job ya media sales. So unajua ukiwa sales, unaweza sema uko kwa client na pengine mtoto ananyonya kwa nyumba, as long as you hit your targets. Eh?
Umechoma.
So ndio nimechomea kabisa.
Kuna watu umechomea.
So ndio nikakuwa huko.
Then nikakaa 8 months. I think restlessness ilikuwa inanisumbua. They keep saying that watu wa biashara, we normally very restless. Tunaweza zunguka sana.
Mhm.
I didn't know that what was happening.
Mhm.
So ndio nikakaa 8 months, nikafeel culture shock.
Mhm.
I was out of the place. So ndio nikatoka nikaenda Media Max. I was selling Kameme and K24.
Mhm. Yeah.
Nikafanya 3 months, nikafeel hapana.
Uh-huh. Mm.
So nikakaa home, then sasa ndio nikaenda Hope FM.
Uh-huh.
Hope FM nikasema hapa cause ni kwa CITAM, CITAM is Christ the Answer Ministries, na kuna culture yenye ni kama mimi na feel tuna resonate because it's a Christian radio station, nitafanya hapo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So hiyo ilikuwa around 2019.
Mm.
So nikafanya nikafanya. At that point sana nikakutana na one of people wenye alikuwa anataka ni msign Hope FM auze shamba, hiyo ni real estate.
Mhm. Yeah. Mm.
They were called the MG Ritters. Sasa ndio wakaniambia ni wasign. So when ni wasign, wakaanza kuniuliza, now what happened with Optiven?
Mhm.
Because they knew I was the one who was behind the brand Optiven, like building it, because I was a PR manager. Nikamwambia. Na sasa hapo sana wakaniambia tunaweza kuhire. Nikamwambia hapana, because I also was feeling like nimezunguka sana. Niko hapa, niko pale, niko pale. Then Hope nilifeel nimefika, niko home. Nikamwambia hamwezi ni hire sahi, na feel ni kama nimesettle. So it's not actually the wife who told me, call Agnes, how about if you become our consultant? So nikamuuliza kazi ya consultant ni gani?
Mm.
Sikuwa najua.
Mm.
So ndio akaniambia, she's a very high professional, akaniambia, na akaniambia they only need 2 hours of my time every Monday from 2 to 4.
Time. Mm.
I was like, wow. Pesa, hundreds of thousands. I was like, I mean, I'm game. So ndo nikafanya, I remember it was 2019 November. In January 2020, wakaripuka in terms of biashara ili grow pa.
Mm.
Because I remember 2020 there was COVID, people were complaining in business, ni kubaya, but now them they were like harvest time.
Mm. Hiyo time ndio wali raise. Mm.
Because niliwapea very good diaspora strategy, niliwapeleka kwa diaspora market. So when here we are, whatever, okay, it was working very well for them.
Mm. Mm.
So they were like, what has just happened? Like, because I met them when they've been in the business for the last 9 years. They were like, what has just happened?
Mm. Mm.
So nikakumbuka even Optiven ili happened the same.
Mm.
They were there for 19 years, nikaingia in 3 months, pooh, like I keep saying I don't know what happens in 3 months.
Mm.
I come in your brand, month 3, lazima brand yako itapuchu.
Mm. Itachange.
So I was like, hii si normal. Maybe God is telling me something. So, because they were very happy with what I had done, wakanipatia mabeshte wao wengi sana. Were like, oh, we actually have friends who are also struggling in business.
Mm.
The likes of Motorhub, that's now when they came in. Wakanipatia MMTK Law, wakanipatia Glow Flight, Couriers and Logistics. Like in a span of 8 months, I had more than 10 clients.
Wow.
And they were paying me so, so well.
Mm.
So I remember one day telling my friend, who is a very good friend of mine, have you ever gotten a breakthrough in life? Naona ni kama si normal.
Mm. Mm. Yeah.
I remember I used to tell her, this is too suspicious.
Mm.
Ama God amefanya hivi ndio nijipange na pesa.
Mm.
Maybe I'm about to die or something. Because even me, I grew.
Yeah.
Of course, financial wise, I grew.
Mm.
Yani, I grew tremendously. So nikaona hii kazi imekuwa mob sana, ndio nika resign Hope FM. So tukaendelea na one of the clients, nimesema MMTK Law, they are a legal firm, a law firm. Wakaniuliza, by the way, Christine, mbona usiregister kampuni yako? Because I used to call my company Kriska.
Kriska.
Kriska ni see the way Kikuyus we name our businesses.
Wacha ni guess. Wacha ni guess. You're Christine Kamau.
Yes.
Nitaanza kujiita Rawi. Rachel William Rawi.
You know that's how Kikuyus normally name their business. If you have 5 children, we had a friend of ours, a family friend, who had a company, hardware called Gakuyo. Not Gakuyo, Wagatawa. And now Wagatawa means alikuwa mtoto anaitwa Wanjiko, Angagakuya, Tabitha.
Wambui? Oh.
That's how Kikuyus by they name their businesses.
But a true story.
So mimi know the blood, eh? Kriska, you know.
But hiyo jina ina sound poa.
Inasound poa, lakini now when they went to know to register, waka realize,
Ina sound kaa haya bana.
Eh?
yeah.
Ina sound kaa haya.
Eh, ati Kriska.
So when they went to register wakaona imechukuliwa. So mi rafiki yangu akanicall, hiyo jina imechukuliwa. So kabisa mimi nitafanya nini? Because remember Rich, me actually sijakupea story yangu ya back, nime overshare.
Hizi zinaingianga wapi?
Hapo eka pale baili kabla tusahau.
Sahi.
Eka.
Ehe.
Eka, alafu tuweke maji.
Ehe. Endelea tu.
Then I'll tell you what we'll do.
Ehe. Nakusikiza ama kuna kitu kingine tunafanya hapo?
Sasa, sawa. So what happened?
Ehe.
Akienda ku register aka notice jina imechukuliwa.
Ehe. Eh.
So akaniuliza, sasa tutafanya nini?
Ehe.
Remember me, I didn't ever thought I'll ever be a business consultant. So nikamuuliza sasa tutafanya nini surely?
Yeah.
Akasema think for a name. Mimi na think jina ikam. Na think haikam size tutaziweka zikuwa full full, usikate eh.
Full hivi.
Kwa ukikata itakupea taste ingine yenye si poa.
Okay.
Zikuwa full hivi, alafu sasa ukiserve watu utazitoa.
Oh, eh. Si mtu tu ajitolee.
Usikate. Usikate na usiblend na usisiage.
Okay.
Hata hizi you just do 4 times. Vile tu iko hivi. Usitoe ngozi.
Okay. Hii tumbukiza ni interesting.
Rusha rusha huko ndani.
Okay.
Hizi unakata tu kubwa mara 4. Pia hizi usisahau.
Inakwenda nne.
Usisahau unless uko na intentions.
Uh-huh.
Usisahau mtu. Alafu sasa nikwambie disclaimer kidogo before tuendelee.
Yeah. Uh-huh.
Hii recipe, if you put more of this than what is enough, utaipenda. Isikuwe kali.
Hautailike.
Like for me, why nimefanya hizi? Because nafanya the 3 kgs of meat.
Okay.
Kama ningekuwa tu na nyama kilo 1, this is enough.
Oh, that just
Kama ningekuwa na nyama kilo 1, the 2 of this is enough.
two enough.
But now unafanya ma calculations za nyama ni kiasi gani.
Ah, yeah.
Pia nyanya umeona? Then you do a lot of nyanya itakuwa funny.
Yes. Yeah, what people don't know ni ati hata kupika inakuwaga na math yake.
Yes.
Yeah.
Yes. So
Even when it comes to spices, there are spices you need to combine.
hata waru.
Those you can combine. So can I put this?
Hata waru. Ndio mtu asiniambie ati yake inakaa mokimo. You know, hata hii waru divide by 3.
So, nifunike.
If you're doing 1 kilogram of meat, funika sasa, eka saa maji mob ijae hapo. Ni boilo.
My water.
Maĩ maihũre hau. Water.
Okay.
In fact, eka water.
Si water. Jesu. Ehe.
Lakini sufuria zingine zingebaki Misri.
Wacha nikuambie.
Huwezi kuwa kwa hood kama hii, nyumba kama hii, goja.
Kuna tu vitu wewe umeona sufuria zangu zenye ziko pale?
Huwezi kuwa kwa hood kama hii, nyumba kama hii, kitchen, hata Bible. Hawa watu wa Israel waliambiwa aje, waache.
Vitu.
Ehe.
But niliacha.
Na hii
Hii nayo siwezi peana. Kuna kale kasufuria ka kuchemsha maziwa.
kwa nini?
Kuna kale tu kale una need aluminium kadhaa, si ndio? Ehe.
Yeah, awesome. So nataka first of all tuweke easy 30 minutes to time.
Tuambie hizi tutaweka later.
Because ideally hii ndio ikuwe tamu sana, it should take 2 hours.
Okay. Ehe. Eh.
So 1.5 hours ni vile sasa tumeweka hizo zote.
Okay.
Nyama, vitunguu, garlic, ginger, onions, hivyo na maji.
Ehe. Okay.
1.5 hours.
Eh.
30 minutes tu tutaweka hii waru.
Hiyo. Okay.
Depending on your waru, kuna waru zinaweza iva 10 minutes tu.
So niweke?
Yes. Depending on waru.
Sitaki.
Hizi zetu zinaiva 30 minutes tu, you know? Sawa.
Uh-huh.
Kama waru zako ni zile zinaiva haraka, lazima ujue pia waru yenye uko nazo zinaivanga after how long.
Yeah. Eh.
Na sasa hizi tutaweka 5 minutes tu.
Okay.
Ndio pia ikue green na nutritious.
Green, eh? Okay.
Si ndio?
Sawa, niongeze maji pale.
Mpaka ijae.
Sawa. Yeah, so you are saying.
We can show them ikijaa ndio waseme yao ilishikana kama mkimo.
Okay.
Because pia ukiweka maji kidogo itashikana na waru zitashikana na nyama itakuwa na, but ukiweka maji mob inafaa kuswim hapo.
Enyewe si wa.
Unaona ile the Kikuyu style.
Yeah, eh.
Lazima food is swim kwa sufuria.
Iswimie hapo.
Yeah, yes.
Sawa. So unasema tunakaa hapa for 2 hours.
Rach, weke mpaka uone ina swim, eh?
Yeah? Uwe.
Kama iswim,
Umesema tomatoes zikuje back to life. Hivyo.
the idea here is lazima ikue mingi hivi. Because first of all remember 1.5 hours itakuwa tu zina boil.
Ehe. Ehe. Eh.
So maji itapungua kabisa. Then remember hii ni boilo.
Ehe.
Utamu ya boilo ni hiyo soup.
Oh, yeah.
That's actually why also tunaiboil for 2 hours, ndio hiyo soup ndani tupate hiyo, you know.
Eh, ikuwe fine. Na chumvi?
Chumvi nimesema mpaka ancestors wakwambie stop.
Because sasa hivi naona ni kama tuna need more.
Basi tuongeze.
Hii kitu inaifanya inaekangwa spices.
And then acha nikwambie kitu kingine pia, usiweke chumvi mob.
Eh.
In fact ukianza kuboil unaweka tu chumvi kidogo, but like 10 minutes tu unaweza ongeza because usahau bado ina boil sana.
So tuongezee alafu.
And normally ukiboil kitu sana inakuanga concentrated.
Eh.
So unaweza fikiria this is the normal salt but ikue more. So for now iko sawa.
Ah, iko sawa hivyo.
But tutaonja like 10 minutes before.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Awesome.
Haya.
Sawa sawa.
Yes.
Tuendelee.
Wadau. Tumesema ni 2 hours.
Tuares.
Huku lazima
But unakuanga paranoia kama mimi.
ukimaliza lazima uclean mahali unafanyia kazi eh.
Lazima upanguze. Unasikia inakusumbua kwa kichwa?
Alafu again tuko hapa tumesimama.
Yeah. So where was I?
So, you are telling us about your name.
My name. Sasa mimi sasa nikajiuliza nitafanya nini?
Yes. Mm.
Si unanijua. So I went to pray and fast for 3 days. First of all, pia mimi nimechanganyikiwa, nimejiuliza, how comes every client nikishika month 3 wanaripuka, like real kuripuka? Then remember the story of Optiven again. So niko like, if I'm going to get any name, it has to be a name with a meaning. It has to be a name of maybe why God called me into this.
Mm.
So nikasema I'm going to fast and pray. Naambia God, 'cause mimi sikuwa najua kazi ya consultant ni gani, na ameniita kwa hii industry. Na now from the look of things and the many clients zenye Mungu amenipatia, there's no going back. So lazima pia anisort, like nijue saa jina ni gani. So when I went to pray and fast, nilikuwa nimeenda Heaven's Gate Hell's Flame. The second day, nikasikia jina Touch and Grow.
Mm.
Have you ever woken up?
Mm.
Like, hiyo ni nini nimesikia? Like, I actually had it in a voice.
Mm.
Touch and Grow. I'd actually gone to pray specifically for the name.
For the name.
Because I was telling God, mimi, sijui hii kazi ni gani ulinitia.
Yeah.
Because don't forget, me I'm a trained journalist.
Mm.
Nilisomea Kenya Mass. Kenya Mass is Kenya Institute of Mass Communication. I'm supposed to be a broadcaster, you know?
Yes.
Then Optiven nimefanya PR management.
Mm.
Tena sana nimejipata kwa hii industry ya media sales, Citizen TV na K24 na Kameme. Tena sana nimejipata kwa mastori za mabiz.
Mm.
You getting it? Eh?
Yeah.
So niko like, give me the name.
Mm.
So when the name came, immediately nikacall lawyer wangu, actually in day 2, but I had gone to pray for 3 days.
Mm.
Nikamwambia, guy, Kageni from MMTK Law. Nipata jina. Ni gani? Nikamwambia, like, hey, sounds sweet. It's a beautiful name. Acha niangalie haraka haraka kama imereserviwa. When she went to check, the name was not even, like reserved.
Yeah. Yeah.
I was like, this is God. So we registered the name.
Yes. Mm.
So that's why now my story goes back huko kote sasa.
Mm. Yeah.
And now when I thought of YouTube, you know me, I love cooking.
Mm.
I'm passionate about cooking. I used to look up to you. You remember I told you that.
Yeah.
Nikasema acha tu nifanye whatever I love kwa hii space.
Mm.
Sasa ndio one day sasa Milly wa Jesus akuja akaniambia, Christine, hizi tunafanyanga surely si mbaya, lakini show us your daily life.
Mm. Yeah.
Because I used to struggle kushoot.
Yes.
Wewe unajua shooting si mchezo.
Mm. Yeah, I know. Yeah.
Because I am too busy from Monday to Friday. So Saturday I have to shoot the whole day.
Yes. Hey, kwanza wewe kukupata.
Kama 5 ama 10.
Yeah.
You getting it? Eh?
Mm.
So I was like, but then it makes sense. So ndio nikatoa video zangu zote zilikuwa za cooking. So nikamwambia sasa hii nitajiita aje sasa?
Mm.
Nitajiita Touch and Grow YouTube channel, ama the way it was called, The Ellis Family, ama Christine Kamau's what.
Mm. Yeah. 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 Chris.
So now let me tell you what happened.
Yeah.
Jina Christine the Business Consultant ni Milly wa Jesus alinipatia.
Mm. Mm.
Akasema, by this unafanyanga hii mambo ya consultancy.
Mm.
Jiite Christine the Business Consultant. Akachukua IG yangu, akachange, and here we are.
Yeah.
Yes.
Christine, the business consultant.
Yes. Yes.
And I can witness anything you touches, it grows.
Grows. Na imalizikiangi hapo nasemanga, because we are serving God in the marketplace.
Yeah. Mm. Yes. Mm.
God called me into it.
Mm.
I remember one day God telling me very clearly, Christine, because I was also like, ushijipata kwa place hujai kuwa kwa life, but ina work, na pia hujui by the ina work aje.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
I remember one of my clients telling me, Christine, whatever you do is more of a gift.
Yeah. It is.
Because like for them, walikuwa kwa biashara for 16 years, hawako wame understand biashara yao.
Mm. Mm. Mm.
But then I come here and I'm so much understanding their business. I'm telling them, like I normally give a roadmap on where you should go and how you should go.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu pia mimi ilikuwa inanichanganya, kwani exactly what do I do?
Mm. Yeah.
Ushai feel kama ni magician, like what exactly happens?
Yeah. How is it happening?
And then month 3 put you getting it?
Yeah, and I grow.
So nimekuwa kwa hiyo place ya, nilikuwa kwa hiyo place ya prayer, asking God exactly what is this in nini.
Yeah. Mm.
And one day also God told me, I'm raising you in the marketplace as a herald.
Mm. Mm. Yes.
So hearing the word herald, going back to the Bible, the Bible says, write your vision in capital letters.
Mm. Mm. Letters.
A herald will come and run with it. So I feel graced by God.
Mm.
I feel favored by God, that everything we touch grows, because we are actually heralds.
Mm. Mm.
We come, take your vision, and we run with it.
Yes. Mm.
How, I don't know.
Mm.
But I would also say it's a gift.
Yeah.
But I also feel like it's also a calling.
Mm.
I also feel like I'm on an assignment, to serve God in the marketplace.
Mm. Yes.
And I keep saying, if I remove the God in my equation, hakuna story ya Touch and Grow.
Mm.
This is not my story.
Yes.
I'm not self-made. I'm God's made.
Mm.
This is purely God using me in the marketplace.
Mm. Yeah. In the market.
And that's why we are so, so keen and very, very intentional on what we do.
Mm.
Because we have to make sure everything we are doing, we are serving God.
Mm. Mm. Mm.
So for the clients, I'll always make sure that I show them the physical structures.
Mm.
Because we're very big on structures. We're very big on, tukianza, tunaanza kama marketing agency. Even right now, we are a marketing agency.
Mm.
Because remember my background in marketing using the media.
Yes.
You getting it? Eh?
Yeah.
Influencer marketing, that is using the influencers.
Mm.
And mainstream marketing using the TV, radio, billboards, name them. Eh? But now remember, when you're doing that, ni ulikuwa wapi? Ooh, what are the points?
Hapo tu. No, it was going on well.
Kuna line of thought nime lose, eh? What was I saying?
We were talking about your name.
Yes.
It's a calling.
Yeah.
Yes.
Yeah, it's a calling na sisi chukua credit. Because pia mimi kuna siku nakaanga hivi yaki peke yangu nalia.
Yeah.
Nauliza God, mimi, as in me.
Yeah, how?
You know, like the daughter of nobody.
Alafu nimekuona ukiwork na so many clients, eh?
Yes.
Hebu tell us about the clients that you have.
First of all, still thanking God, hakuna client hata mmoja anaweza kuja hapa aseme we went to look for a job from them. We go in highly recommended. It's actually the same same thing I was telling you.
Yes.
Nafanya job poa, na kuna mabeshte wawili watatu wenye wako na biz na wana struggle.
Yeah. Yeah. Eh.
So you always tell them there's a Christine. Unaona? Same same concept. You're struggling in business, I come in, I help you. Wow.
Zimeenda hivyo.
By the way, stima ilikuwa imepotea by the way, sikujua pia kwa wadosi, the rich also cry. Stima inapoteanga huku.
My dear friend, my dear friend, our caretaker anawasha generator, ngoja.
Wow. Unaweza kwenye imefika by the way.
Guy.
Unasikia imeanza kunuka poa, unasikiaje? By the way, Rach, hata kama nimeacha mambo ya cooking kwa channel, nimerealize every time we want to have meetings with influencers na pia clients, because so most of my meetings zinakuanga usiku midnight.
Yeah.
We normally don't have most times.
Midnight.
Hatunanga place ya kukula, hatunanga place ya meetings ama kuchill ama kukula.
Yeah.
And then you realize if you love cooking, you always complain about food imepikwa aje, ukienda kwa hoteli unaambia waiter, "Nitie chef akuje, chef pika hivi na hivi na hivi na hivi."
Yeah, especially kama unapikanga food poa. Eh.
So if I still feel I want to do a good restaurant, na hiyo itakuwa tu ya watu wa influencers, watu wa media na clients.
Can I funika? Na clients.
Niche.
And now talking of influencers and your clients, eh? How do you work? What does your office really do?
Awesome. So from the story nimeshare, by the grace of God nilianza hii sasa kampuni yangu. One of the key people, actually watu wenye wamejenga brands ni influencers.
Yes.
Nimekuwa kwa industry ya media. I've sold the media before. Optiven niliuzanga jina ya Optiven na kampuni ya Optiven na media mainstream, because that time in 2014 all the way mpaka 22 when I left, there was no influencers. But remember from my story, nimeanza hii story time ya COVID, 3 months before COVID.
Yeah. No, but you remember you wanted to sign KMO in 20, was it 2016?
24, 2016, yes.
2016. Yeah.
But pia hata hapo bado influencer bado ijaamka.
Aja hit. Yes.
Influencer marketing imeamka vizuri time ya COVID, because now people are locked in the house.
Yes.
They don't want to watch TV because people are dying from every right, left, and TV and radio, they are reporting deaths.
Yes. Yes. Yeah, true.
But influencers wanaita content ya hype nini, entertainment, blah blah. So actually influencer marketing Kenya imeamka poa, imeripuka vizuri 2020.
Yes.
So now when I was coming to do my company, I went all out with influencers. Nilijua being a journalist, having been in the media, the best way now kuuza makampuni ama kuuza what they do is actually using the influencers.
The influencers.
That's why unaona 90% of what I do, actually even hata kama nafanyanga vitu zingine, I do influencer marketing.
Yes. Influence.
So my company is one, we do influencer marketing, and in that what we do, we do influencer management.
Yes. Yes.
When you come to us, we're able to tell you, hii product yako ama hii kampuni yako unaweza ipeleka kwa limelight ama unaweza uza hii product using influencer A, B, C or D.
Tumia. Yeah.
First of all, I sit with you as a client. What do you want to achieve? Kama ni visibility tu, kujulikana tu, then I know which influencer you need.
You will need.
Kama ni kuuza, then I know which one to use. Kama ni visibility na kuuza, I still know who to use. Because by the grace of God, nimework na influencers wengi sana.
Yeah.
Nimework na nyinyi na Kemo, nimework na Milly na Kabi, nimework na kina Terence na Millychebi, nimework na DJ Mo na Size 8, nimework na Hamo Professor, nimework na Karitei, PK Original Karitei, nimework na akina Kajim, like by the grace of God, nimework na influencers wengi sana.
Yes.
So I know who is good for what. So first of all, nakanga na client namuuliza, what do you want to achieve?
Yes.
Then that way now I'm able to advise. For this one, tumia huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. And I have so many clients.
Yes.
So kama ni mashamba, I know who is very good in that. Kama ni FMCGs, I know who is very good in that. Kama ni motor industry, I know who is very good in that.
Yeah.
Because by the grace of God, I think I have clients in every industry. Dental, I have Baraka Smiles, au ni
Yes.
Purely health.
Health, yeah.
And I've run with, I think in Baraka Smiles, I've run with more than 10 influencers.
Mm.
I work with you guys, Akina Kabi, Akina Terence, Millychebi, Akina Hamo, Akina Kajim.
Mm.
So I come in and I'm able to sign them, negotiate for you, and crack marketing campaigns or marketing strategies with them.
Mm.
And also when they are shooting, I'm there.
Mm.
So I'm able to push the sales, ama to push your objective using the influencers.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kama ni magari, nimefanya na Motor Hub.
Mm.
Kama ni real estate, nimefanya na Mob, nimefanya na Hiso Properties, nimefanya na Mania Properties, nimefanya na Bankward Properties where I signed Diana Bahati and Bahati.
Yeah, umefanya mob. Bangkok, Mali safi. Yeah.
Nimefanya Huge Ways Real Estate, Malisafi, where you and Kemu actually were the brand ambassadors.
Mali safi.
Nimefanya na Icon Prime where I've worked with Terence, nimework na kina Kabi hapo, nimework na Little Richards.
Mm. Mm.
So na kama ni industry ya dairy na maziwa, actually work with Kinangop Dairy, and actually, in the process of signing you and others.
Kinangop Dairy. Yeah. Yeah.
Eh?
Mm. Mm.
So kama ni industry ingine ya ICT, I work with a company called Lifelong Group.
Mm. Mm.
Kama ni industry ya nini, I think I'm actually, by the grace of God, almost in every industry.
You're all over.
So that calls for pia capacity ya influencers na pia rapport.
Mm. Yes. Oh, umesahau Willy Paul.
Ah, Willy Paul has to get Willy Paul. But then now that brings in the aspect of, so other than influencer marketing, also do crisis communication and management.
Yes, yeah.
Kama nishakufanyia moja, ulikuwa umeingizwa mahali.
Karibu tuingizwe. No, hatukuingizwa, lakini watu hawakujua, lakini tulikuwa hapa hivi.
Lakini hamkujua, watu hawakujua. Waambie bado tulifanya the whole thing up to very late at night, 5 a.m.
Oh my God, I think we started managing the crisis, I think from 8 to 5 a.m.
From 8 to 5 a.m.
Like nyinyi wase, haikuwafikia hiyo crisis, haikuwafikia.
Yes, iko Africa. Because I also do crisis communication and management, and by the grace of God, I've been able to manage very big crisis for many corporates and influencers.
Yeah. Yeah. Mm.
Pia we do that. Also, we do something we call, we're able to crack for you sales strategies. Like for you to sell, tutafanya hivi.
Yes. Eh.
Also, we're able to crack for your company sales structure.
Eh. Mm. Mm.
Like because also we also have a HR aspect.
Yes.
Touch and Grow, we can hire for you the right skills. We can fire for you.
Mm.
We are the ones who set targets to your team.
Yeah. Yes.
We are the ones who tells them what to do and how. So like when we come in, we work with the influencers and also we work with the team.
And how? Mm. Yes. The team.
We're able to tell the influencer fanyeni hivi, na your team watafanya hivi.
Mm. Mm.
We also do business structures.
Mm.
We do digital marketing strategies.
Mm.
We do digital structures.
Yeah.
We do diaspora strategies for those people who want to venture into the diaspora market.
Mm. Mm.
Structures na, like na strategies. We do partnerships. We're able to connect people because there is money in partnerships.
Yeah. Mm.
So we actually do everything HR and everything marketing.
Marketing.
Yes. We also do the mainstream media.
Yeah. Yeah.
If you want to be known in the media or you want to do your press briefings and your press conferences, we're able to bring all these people together because we have very good rapport with the media.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
We do media lobbying.
Mm.
We also do media, like partnerships. If you want, for example, us to do for you the media buying, we can buy for you the media space in the media because we get very good rates.
Yeah. Yes. Yes. Mm.
So like anything media, anything marketing, anything HR, anything crisis communication and management, we are the real deal.
Rates, eh? Mm. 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 Yes.
Yes.
Kuna kitu umesema hapo hivyo kwa influencing, eh?
Uh-huh.
Ninarudi hapo kwa sababu mimi niko hapo.
Yes.
I think what corporates need to know, it's not every influencer who can influence what you do as a corporate.
Uh-huh. I agree. I keep saying where most corporates go wrong is because, for example, umeona mtu ametumia Rach.
Mm. Yes.
Na wewe cause unafikiria they are doing very well, nataka kuendea nani Rach.
Mm. Reach.
I keep saying you could even actually be in the same industry, but also realize that your makeup of your company is so different.
Mm. Yes.
Unaweza kuwa, for example, unauza mashamba, but maybe niche yako ni different.
Mm.
Pengine unauza mashamba za Nanyuki.
Yes. Yeah.
Mwingine anauza maybe mashamba za Ruiru.
Mm.
You getting it? Eh?
Mm.
So you first of all have to understand, before anything, who am I as a company?
Who? Yeah.
What do I want? Then get an influencer who resonates with your brand.
Mm. Mm. With your.
Because I keep saying, the worst mistake that I've seen also corporates do, even when they come to us now, when they come to us for us to heal their mess, eh?
Mm. Mm. Yes. Mm.
You can actually use the right brand, but the wrong product.
Influence. Yeah. Yeah. Oh, right brand, wrong product.
Yeah. Yes. For example, I'm sorry to say this.
Mm.
Eh?
Mm.
Kama for example, kutumia Rach na Kemu kuuza CDs.
Mm. Mm. CDs, condoms ama?
You getting it? Yes.
Okay.
Because people don't know you in your space in that way.
Yes, as those people. Hawajawahi niona hivi.
So mtu anasema, hey, huyu influencer hata haconvertingi.
Eh,
No, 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 usiblame influencer. By the way, me, I come in as a big ambassador for influencers because I've worked with them.
yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Tutumie huyu influencer ako na numbers mob lakini hauzi. First of all, before you went for them, did you understand who you are?
Yeah. Who are you?
As a company, do you understand what you stand for?
Yeah. Mm.
What you want to achieve?
Mm.
And now that's now where we come into to bridge. We're able to tell you, because when you come to your company, first of all, we do something we call brand audit.
Yeah. Mm. Mm.
I'll take a whole month ama 2 weeks minimum based on how long you've been in the industry to actually do the brand audit.
Mm. Mm. Mm.
Understand umekuwa ukifanya kazi gani, what are your methodologies, what are your operational methods, what's your brand about.
Yes. Mm. Mm.
No, by the time we are coming to tell you now we're going to use this one, tume factor in everything.
Mm. Mm.
Because kuna watu wengine pia wanaonanga, "I want to go and check the numbers.
Mm.
Nataka kuona ni influencer mgani ako na numbers mingi sana." Then you go sign them, then you realize, I remember there's actually a scenario we had, you guys another one.
Yeah. Oh, yeah. Yes. Yeah. Mm. Mm.
Your numbers, those people, they had like times five of your numbers.
Yes.
You remember?
Yes.
But you guys, you always converting more than them.
Yes. True.
And the issue here is, but a true story, si chocha.
Na si chocha, by the way. Hebu ambie si chocha. True story.
Ati huyu influencer ako na watu wengi, so naenda kumchukua ndio tuuze.
Yeah.
Then you realize uuzi. Because actually they could be targeting the mass market and maybe product yako ni niche.
Yeah. Mm, mm. Yeah, I remember you telling us, and because I was asking, no, you, it's you who actually who was telling us, never ever underestimate yourself or your brand, because the truth is, hawa wako na bigger numbers, but you are doing better than them.
Underestimate your brand, yes. I remember. Yes.
Yeah.
Because unaweza kuwa ni client, maybe product yako ni niche. You're looking for only five people who can buy nyumba zako which cost 100 million.
Mm.
You're only using for five people who can buy maybe houses zako zenye ni 100 million each.
Yes. Five people. Mm, mm, mm,
Then you go for an influencer mwenye ako na 10 million followers, and maybe everybody who follows them because of their content ni watu wenye hawezi afford hata 100,000.
mm. Yes. Yes.
Upata influencer mwingine ako na only 5,000 subscribers, but out of that ni niche.
Mm. Niche. Mm.
So we are able to do that work for you.
Mm.
We are actually your KYM.
Mm.
We have worked with all of them.
Mm.
We know who is followed by who, because we also able to tell what content they do.
Mm.
So we know who follows them and we know what kind of market that they have.
Mm. They have, yeah.
So we'll actually match make you, that's the word, with your perfect influencer ama media based on what you want to achieve and what your brand is all about.
Mm. Yeah. Influencer. Yeah. To achieve about.
Yes, so that's where we come in.
Amazing. Yeah.
Yes.
And that's why you all need Christine, the business consultant.
Yes.
You as an influencer also, you need a manager.
Yeah.
Here she is. Sindio?
Basically, we don't manage as per se.
Yeah.
I think we used to when we were starting.
Yes.
Na tume grow by the grace of God.
Mm-hmm. Yeah.
But we can work in aspects on how we can grow you as a brand so that you're able to hack or you're able to provide what the market is looking for.
Yeah. Yes. Yes. Mm. Mm.
Like the people who can tell you, tunawaambianga, by the way, mkifanya hivi na hivi, hii na hii ita happen.
Mm. Mm.
Like we can give you those advisory sessions.
Ay, we kwanza unatuambianga sana. Mbona unatuambianga?
Sina our love.
Unakuanga kwanza hata ufichange, hata usivingi.
Sifichangi, sifichangi.
Unatuambianga tu live.
Sifichangi, yes. So I'm able to maybe give you a session or two. We talk. Also, we also do that as, we don't do that as influencer management as per se. For the clients, we call it influencer management. We're actually managing your influencers on your behalf.
Yeah. Mm. Mm. Oh yeah.
Because also pia client hataki kukosana na influencer.
Yeah.
You getting it?
But si hiyo ni managing.
But now for you now as an influencer, we have something we call brand management.
Mm. Mm.
We take you in as a brand, we manage you. Like we can have sessions over tea, over coffee, over luncheon, just to say, mkifanya hii content, ita sell.
Mm. Mm. Mm.
Because we understand the market. But by the grace of God, we are the market gurus.
Yes.
We understand the market, we know what the market is offering, we know what will sell when you do, ukitweak tweak brand yako hivi na hivi, we know what will sell.
Mm. Touch and grow.
Yes, because we are serving God in the marketplace.
Touch and grow.
Hata wewe nimekutouch, lazima ugrow. Usha grow, ulisha grow kitambo.
Lazima tu grow.
Yes.
Tuna grow.
Yes.
Na hii food inanukia.
Inanuka poa.
Hebu kuja tuone nini na happen huko.
Sasa imedheruka kudheruka. By the way, unakumbuka tuliwaambia hakuna kuweka mafuta?
But bado haijaiva. Eh.
This is actually a very healthy meal also. Very healthy meal.
It's literally boiling.
And also for your children, they will appreciate the soup.
Mm.
My kids keep telling me during weekend, "Mom, make a soup." So it's either chicken soup, which maybe we'll do one day, ama hii supu ya mbuzi.
Uh-huh. Yeah. Na yako yuweza.
Sana.
Ah, I've never forgot. You know, I think after nilikula hiyo ya chicken, I think that week nilipika like two times, eh.
By the way, tutawapikia chicken soup, eh?
Si ndio?
Lakini lazima kuku ikuwe from your one and only Jage, pure kienyeji chicken. Also our clients, we love them.
Yes. Oh yeah.
Yes.
So, what's the advantage of corporates and clients working with you, especially when it comes to managing influencers and such?
With my company. Of course, we are results oriented.
Mm.
All our clients are very happy. First of all, by the grace of God again, I'll keep saying by the grace of God, nakuanga na rapport na influencers wengi.
Mm. Yeah.
Because I remember one day I told one person, check, in the next 2 years, we are going to be the best and the biggest marketing agency. Akaniuliza, why do you have such confidence in that? Nikamwambia, because for me, I want to make influencers my friends. Because most times, some other agencies, they make the client the king and they forget the one who is driving the brand and the product.
Influence. Yes. Yeah.
Me, I said I want to have a rapport with both. I'll sit in and stand in for my client. I'll also sit in and stand in with my influencers. First of all, when the influencers are working with my company, you can bear me witness.
Yeah.
We get to negotiate very well for the influencers because they are the drivers of the campaigns.
Oh, I have no idea.
We know when they are happy, they will go all out with your brand.
Yes.
Something else, it also helps in conflict, avoiding conflict between the client and the influencer. I've had most clients say, "Hey, influencers wa Kenya, blah, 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 unawapea kazi, hawapost." But now you see, akienda kumuuliza mbona hajapost, most times watakosana.
Yes.
But now when me, I'm in the picture, and Rach, you know me, me, I'm Dhara.
Yes. Yes. Yeah, this one does not keep us.
I will call you and tell you, huh?
Hatuwekangi.
What the hell do you think you are? You're going to mess up my client, Rach?
Yes.
That's very unprofessional. You know, like, yeah.
Tunakosana alafu tunapendana in the next 5 minutes.
Yes. So I come in to manage for my client. So now influencers wote wanajuanga Christine hananga mchezo. When it comes to work, it's work. When it comes to friendship, time ya friendship, another thing. So I come in to bring in professionalism. I'm able to make sure that first of all, the influencers are able to do as per the agreement.
Yes. The agreement.
Also, the client is able to do as per. Because also we've also had influencers who say walifanya wakata development.
Agreement.
So I come in to play in. This is the contract. We actually do the contracts with our lawyers. There is a team of lawyers we work with. We do a contract in a favor influencer and in a favor client.
Client.
So first of all, utaisikia any of the influencers we work with amenyang'anywa do.
True.
Hakuna.
That one I agree.
Client wangu mlipe. I follow up, umemlipa. So that when I know they've been paid, then I'm able to follow up with the influencer. Wewe na wewe si ulilipwa, eh, kazi ni gani unafaa kufanya? So like I'm able to work that way because I'm able to make sure that the two parties are happy.
Yes.
Also, we are known for cracking very unique and very selling, one of the best selling, like ideas and marketing strategies.
Yes.
By the grace of God, I've been involved in many with the different influencers.
Yeah.
Most of them that actually have gone viral, but people don't know they are for us because we normally give the influencers to run with it.
To run.
But behind the scenes, we are the ones actually who run. We actually who crack the ideas and tell the influencer, ukifanya hivi na hivi, itauza. Because remember, I'm a journalist by profession.
Itawaka.
I'm a marketing guru by practice, you know.
Hey, wewe PR na PR.
So I'm able to tell, ukifanya hivi, itasell.
Yeah.
I'm able to tell the influencer, from what I've seen with what you do in your content, niche yako ni hii. Watu wako wanapenda hivi.
Yeah.
Ukifanya hivi ita sell.
It's a sale.
You know? So I'm able to, like, by the grace of God, bring in that marketing, like uniqueness, crack very creative marketing ideas and campaigns.
Yeah. Yeah.
So I'm able to drive your objective creatively through the influencer or through the medium that we're going to use.
Yeah. Amazing.
Yes.
That's very and I can bear witness. Most of the time ukituambia wacheni kufanya hivi mfanye hivi.
Yeah.
Hivyo hivyo venye umesema tufanye ndio you work.
Ina working for all of them.
Yeah.
And you see, most people, I know having the influencers and having us, it's going to be a bit costly kidogo on your end, but actually you actually lose more most times when you don't have us. I remember kuna place tumeingia, umekuwa na influencers, but no value. Client anasema, "Hey, influencer hauzi, blah, blah, blah." I tell them, "No, hold them yet." When we come on board, the same same influencer who they were complaining about, or even the media, we give them an idea na ina work.
And that do ina work, yeah.
So sometimes hata clients, msikuange very fast kusema, "Hey, akona numbers, hawauzi."
Fast. I work. Yeah.
Have you given them the right support? And some of those right support ni having an agency like us who understands the market, who understands your product, who understands your brand, and who knows what you need. Because as I said, we've been given the grace and the mandate by God to be the heralds in the industry, to give you a clear roadmap on where you need to go as a brand.
Yes, amazing.
Yes.
Good job. And you're doing a really, really good job.
Thank you.
And all the best up for Evoqua Touch and Grow.
Asante sana. And very soon we're going to invite them for the launch of the company.
Sindio? Yeah.
Very, very soon.
We're inviting you. You'll find me there.
Officially.
So tungoje food.
Awesome.
Ama, wow, we're supposed to put in the warus.
Atugoje food. So now we put waru because now it's like 30 minutes to. Twende tukazieke, si ndio? Sawa.
Sawa. Lazima nikupeleke, wewe jipeleke.
Sawa. Waru, waru.
Na inanukia. I can literally smell it.
Bado.
Tutafanya majirani wakuje.
Woo.
Unajua huku kwa wadosi tumbukiza.
Huko wadosi sitafunika isiko isi.
Oh, by the way, imenini, imerise.
Sasa unaweza saa koroga?
Unataka kuniambia tutaongeza maji ingine hapo?
Hapana. So unaweza koroga hivi ndio hiyo utamu ingie kwa waru sasa. Sasa hizi 20 minutes, 30 minutes will be actually be done.
Ah.
So like
We are not putting in salt.
no, not yet. When we do the spinach.
Okay. Okay.
Sawa.
Sawa. So hapo tunangoja another 1 hour?
Yes, another 1 hour. But in the meantime, what you can do, let me show you now how we do the spinach. It's not the way, it's not the way we do them.
Okay. You need hizi manini, ma leaf?
Usitoe nikuonyeshe, usitoe.
Okay.
Don't you remove them.
All right. But zilikuwa zimeoshwa.
Zimeoshwa.
Yeah.
Bring them hapa.
Personally did the cleaning.
I think passion ya kupika pia it resonates well with how we cook businesses.
Si ndio?
Na feeling bado nina cook, but napika biashara sahi.
Unapiga biashara. Unakuwa satisfied.
Yeah. Okay, mimi sitoangi hizi. They say they carry the most nutrients.
Oh, is it?
They say so.
That's what they say.
They say so.
Yeah.
And also find them very tasty. Toa hiyo maji nikuonyeshe. So what I normally do, tumeosha vizuri. So tutatoa hizi tips. Tutatoa hizi tips. We thoroughly washed them.
So you don't need this, yeah?
Yeah. So mi nakatanga hivi rich. Unaona?
Kubwa kubwa. Kama za Jera.
Jera jera. Hiyo kisu yako.
Can I give you another one?
Yeah.
Try the blue one.
Unaona? Utasikia vile zinakuanga tamu kwa hiyo boilo.
Try the blue one.
Then hii mara nne. Kuzitaiva iko poa kabisa.
Hiyo iko sawa kisu? Okay.
So hizo mara nne. Unaona? Mara nne hivyo. So hizo tutaziweka 5 minutes tu kutoa food.
Okay. Na tujaweka kafirifiri.
Mwenye anataka ataweka, remember, unaona?
Atajiekea? Okay.
Because I also know that your children are going to have this. Unaona? Na si lazima ukate na kisu, unachukua mkono, ushehurie, ushehurie.
Unaweza kata na tunakia kigana huu?
Don't worry, you'll see the way it look.
Okay.
Awesome.
All right. This is what we are going to put in.
Yes.
To be so, but 5 minutes to time, yeah?
Yes.
That was fast. Food yetu imeiva. We are ready. We are ready to eat. Na si ungeleta food.
Kwa dosi kuna nuka ama kuna nukia?
Kuna nukia.
Crew ameteseka manze. Sasa vile Richie alisema ni githeri.
Wako tu hivyo.
Sasa ama tuwahurumie kasupu.
Hao ndio wanakula githeri. Crew ndio wanakula
Kasupu.
Hiyo githeri unawekea supu.
githeri.
Oh yeah.
Na kanyama kamoja kamoja.
Oh yeah. But ni mob.
Si tulete food hapa ama form ni gani?
Ni sawa.
Wewe letanga hizo na mimi nitoange.
That's okay. Hii sufuria ni kubwa, nitaanguka.
Gani?
Ama it's part of the weight loss.
The what? Sufuria. We, aki usiniharibie sufuria.
But then acha nikam. Rich, nilikwambia nilienda gym 2 days.
But then niliacha umenroll gym.
Guy, imagine siwezi.
What happened?
Like Richie akuja tubebe.
What do you mean?
Like ni mzito.
Literally, ukweli.
Badala venye ulikuwa umetuchota na hiyo gym. Ati mimi
Gym 2 days.
Ati, mimi nalala, aki naenda, nafanya hivi, nafanya hivi.
na love.
Ilikuwa zile
What happened?
Ati sasa ndo alikuwa hadi
Toka, toka kwa gym.
uchungu.
mwalimu wetu anatushow venye. Unaona, that's why mna need mwanaume kwa life yenu.
I tell you, ati what a man can do, a woman can do. It's a lie.
It's a lie.
We, ekelea vizuri, ekelea katikati.
From the pit of hell.
Nisongeze side gani?
Niko sawa.
Nisiharibu hii kitchen.
Huku, huku, huku. Huku kwako. Sawa.
Sawa. Awesome, we're here.
Amazing. Na kaugali.
Story ya gym. Ati manze yani mi naamkianga 5.
But bado zile za
Alienda akashutia gym instructor akaachana na hiyo story.
we hata hizo. But then nilikuwa nasikia uchungu mwili yote. But I'll be back.
Where?
Welcome back. Unajua si tumezoea gym.
Where? Tell us where. Back where?
Huyo mtu ajua anaambia kina Kadi, anaambia kina Kadi.
Unaona watu wa gym.
Wapi ile beshte yenyu ni mfinya finya. Alikuwa amenifinya board, nilikuwa nasikia uchungu man. But I'm coming back.
You coming where?
Coming back.
Acha nirudi kwa kamera, but venye tuliongea.
Aje.
Watu crew, githeri, kasupu kidogo, katoplea.
Mimi natafuta kasahani fancy. Na si.
Rach, unasikia Richie anasema tusipewe crew food.
Yeah, ndio hata kula. Sasa nitumie tu.
Mimi nita delete footage.
Hapana. Hapana.
Sasa nitumie tu hii. Ugali.
Wacha niwalete ugali.
Tuletee ugali.
Naileta ikiwa na hii kitu.
Ugali ni tumesema ugali ni watu wanne, mimi na wewe na Rach.
Leta kama uwekelee hapa.
Mimi na Rach na Kemo na hii food yote na my sister.
Na Keimo. Na baby sister.
Welcome guys, wale wako home wana watch manze.
Life imeweza.
Watakula kwa macho.
Life imeweza hapa.
Hatuna ubaya, life huku inatubamba kwa Christine de
Ai, si nilikuwa na nini? Na kijiko. Oh, ndio.
The business consultants.
The business consultant. Wewe unataka yako ya kutaste?
biashara.
Yes, we cook business and we
Lazima tu test bana, acha nioge mkono.
cook business and cook what?
Ah.
Mimi nimenawa.
Wewe huwezi ngoja.
Nitangojaje na
Tunapika biashara na
Ebu
chakula iko?
chakula.
Christine.
Look at this.
Christine, ati ulisema gym.
Mili mipya
We, shika unaonjea.
Tutapatia heaven.
mbinguni. Na yangu ya kutest.
Unaonjea hapo.
Bana.
Narichi.
Acha kwanza tumweke.
Hizo kubwa kubwa ni zenyu?
Eh.
Ameweka furaha. Ndio kwa maana tu mtaishi kwa gym.
Sina tumepika. Usiongee vibaya. Kuna vile unajipata hii food imekupita.
Kitu inakaa kuweza.
Kwanza wewe una need.
Hey, look at that.
Alafu najua mimi napenda cash crop.
Aki wachukue katawe ya hii food iko kwa sufuria.
Usikose kuniwekea cash crop. Sawa, cash crop, cash crop.
Ngoja tuitafute.
Cash crop ya Nyandarua ni mawaru. Hey, hey, hey.
Ndio hiyo.
Kazozo kave?
Ka.
Kaveve kazozo ama ni kazozo kazo?
I think kaveve kazoze.
Now unafaa kuwekea mtu everything. Make sure kuna kakitunguu hapo, kanyanya hapo.
Jo, si ndo namshow, lakini mbona Rach umenipea kaka kitu?
Kagani ndio hiyo kitunguu.
Unachukua bakuli kubwa, Richi.
Lakini Christine, nyanya zimekufa.
Ya inafaa hivyo.
Mbona unanipatia kaka kitu kadogo?
Si hapo.
It's in the soup. Ndio ufanyie, acha niwekee Richi.
So mnataka nionje nionge ukweli ama nionge for
Ah,
Ndio umfanyie
camera?
mbona unamwekea kwa
poa Richi.
Jo.
hiyo kubwa?
Hapana, umfanyie poa.
Rach achanga hizo, hii tutapatia.
Nataka hii footage iende.
Haiwezi enda.
Footage.
Inaweza disappear.
Inaenda wapi?
Ule msawa wa harusi alinyimwa food akadelete footage.
Hey, mazi.
Kai ukweli?
Siku hizi manze.
Mazi. Acha tuweke food yenye mtu anaweka akiekewangwa, akiendanga.
Upige waru.
Na kwanza umemwekea kijinja, I wish aume ikio kijinja.
Mazi. Mazi. Hiyo atatoa.
Kiwaru meka.
Unajua Richie is my super producer.
Weka, usitoe. Ndio hiyo sasa.
Producer.
Mimi nakwambia by the time tunamaliza hii shoot hamna bahati.
Ai.
Tutakula props na ugali.
Ngoja.
Rich.
Ni hamna bahati.
Ngoja.
Nyinyi watu wa nyuma ya kamera.
I think mimi ni serve nyama, Rich aserve ugali.
Mimi kitu hata nitafanya. Ongeza hapa. Wacha niwekee mtoto wangu mahali different. Toka.
Sawa. So nikuwekea wapi?
Hamwezi kula na maplates kubwa kubwa, mimi mnaniacha na
But hii ugali kuna vile nikiimagine vile kasupu kana.
kana come through.
Mbona ikoje, Richie?
Ushaanza kukula? Wacha kwanza niwekee mtoto wangu.
Do you know what shocked me? Most people wakiniangalia vile nakimbianga huku nje, they don't think I know how to cook.
Serious.
Jua bado hujaonja. Richie kwaje?
No, me I've eaten your food, Christine.
Richie kwaje?
Ya leo.
Imeweza? Atakuwekea.
Guys, nakwambia hiyo food.
Sijali.
Amekataa?
Hiyo story ya githeri ni joke.
But hiyo story ni real.
Nitatuma nani aniache Diana.
Ni real. Ni real by the way.
Diana anasema, oh boss, hey man.
Guy, na bwana yangu hayuko hapa akule.
Hey, mwambie asiyekuwepo na lake.
Alafu nyama ni soft kwani?
Vitu hakuwa tukistruggle hapa, we don't want to see your
Akai vivyo
Hebu
husband here.
hivyo.
niongezee ni confirm sasa.
Labda alikuwa ameenda kunini kutuombea na yuna nyima food.
Ehe, alienda wapi?
Niongezee ni confirm.
Na hata haijawekwa mafuta.
Imagine, like, look at that. Mimi naekea nani? Ni yangu.
Ni yako.
Diana, baadaye.
Christine.
Niongezee ni confirm.
Hii ni ya set.
Literally a set.
By the way sina waru.
Waru zimeisha, zimekufa hapa.
Hey, wapi kitu?
Wase, kwanza huku hata hakuna sahani za kukunywa, za kukula nini.
By the way, wase iko wapi nini? Iko wapi? Kijiko. Iko aje Richi?
Okay, tumalize hii video juu.
Mimi naona tu sign out tuendelee kukula.
Si ndio?
Kijiko ndachukua.
Kimo wangu.
Tu sign out, sign out. Sign out amiko hapa.
Sign out, Christine. Sign out.
Aja onja huyu Rich.
Nani?
Ngani yeye mwojanji.
Na kispoon yangu kimeenda wapi?
Guys, I'm sorry guys.
Guys, spoon yangu imeenda.
Wale wako kwa kamera, I'm so sorry guys.
Rich si wewe mwonjaji.
Mimi najua hii food already ni tamu.
How do you know?
Sema tu onja useme kwa kamera.
I know. Siko kwa kamera. Tumesema ni tamu.
Haujaonja?
Sasa hii crew itabidi mmengoja wasee wamalizane na hizi plates. Mnachukulia manze, kwa sasa hatuwezi.
Sasa ni Rich akionja ama tuanze Rich.
Ngoja.
Haina mafuta.
Kuna kitu ina miss.
Imagine. Kapilipili kwa mbali.
Na hiyo ni kanini?
This is really a very healthy meal.
Pilipili msee.
Na kanini kanafaa kuwa na kanaitwaje?
Kanini?
Oh yeah, Aki, I can see it in your eyes, guys.
Ka avocado.
Iko na everything.
Ka avocado hapa akakujika, akawezi come through.
It's a balanced diet.
Hey guys, I'm so sorry guys. Nawapenda lakini
Wase. Kamera come through. Wewe ndio unataka firifiri.
Acha.
pilipili hapana, itaharibu tamu.
Wase, twendeni tu na hii food.
Zile mautamu ziko hapa.
Mazee hii crew inasikia tu ni kama
Ati Holy Devil anasemanga aje nasikia?
Nasikia mautamu.
nasikia ile kitu.
Nini hiyo?
Nasikia ile kitu.
Nini hiyo?
Nasikia utamu. Wase. Acha niongeze kapilipili wase.
Sign out.
Guys, sign out kwa channel yako. Unajua tuko kwa channel yako.
Wiye, lakini nawahurumia hawa. I can see it in your eyes. Wewe pusi, enda kabisa. Enyewe bila chocha, ifu kwaje?
Wacha msemo mmoja wa crew akuja onje atuambie.
Ya kam.
Akona hapo hapa.
Achukue tu hapa moja ama akuja onje.
Si ndio hiyo?
Nani atakam?
Lazima onje mpaka kasupu.
Nani atakam?
Nani atakam?
Vicky come. Vicky unaonekana na kamera? Guy, akiwa ni mrefu. Una ka giant. Wacha nikupe kijiko. Shika. By the way, huku kwetu kuna vijiko 10. So na already nikaa naona zingine zishatumika.
Alafu ni moto.
Huku kwa masonko huku.
Ndio hiyo sembe hapo.
Ikoaje?
Imeweza. Imeweza.
Sana.
Wacha tuweke.
Imeweza.
Umebahatika uko na bakuli.
Imeweza sana.
Kwani Vicky alikuwa anakula hivyo ndo
Mungu wangu.
Acha tu akule.
Mungu hukuja.
Unajua bila Vicky hii sound anaenda kudelete hiyo sound hiyo.
Lakini nyinyi ni wachoyo. Hata ya kuonja mnamtenga bakuli kadogo.
Richard anataka kusema niekewe githeri hapa.
Hii supu ni enough ya githeri. Ndivyo.
Ni hivyo. Sasa shida yenye shika. Sasa problem ni umalize haraka cause hatuna bakuli zingine.
Ah, sawa.
Hebu sign out ndo tukule sasa ile ya kuchoma.
Mungu nasema.
Guys, let me tell you. Hii tumbukiza imeweza. Lazima tudui kwa channel yangu.
Lazima.
Lazima.
Lini?
Must next week.
Next week. Keep it locked.
We, na usikuje na crew.
Kule nawaambia mimi niko na imewasort. Hizo mnawahurumia. Unajua kasupu kakipigwa juu katoplea githeri.
By the way, mwambie tujeka mafuta ya mtu.
Hey! Kwanza supu. Hey!
Now that's why tunajazanga sufuria. Because something you can even have.
Imeweza.
Aya, pusina nikula mkidole.
Because the beauty is, even the following day, you can still have the soup with the mkate or something for breakfast.
Hebu sign out. Yeah, with bread, you know?
Ama chapo.
Cause ni mob.
Mob sana.
Hii supu ni mob. So,
Yangu ilikuwa ya kuonja, si ya kula.
ilikuwa ya kwanza.
Hey. Makeup artist tunaweza kusweka.
Maliza.
Nikapata sikuja uonje.
Sign out.
Kuja uonje.
Naonja yako.
Oye, makeup artist.
Guy, mimi hakuna mtu naita tu, acha niwaambie mapema mapema.
Ah, tumalize, waambie wa subscribe.
No, nawaambia aziwaiti.
Onja hii alafu tu sign out.
Hakuna mtu naita ati aonje.
Hey, please. Hebu waambie wa subscribe sasa tuende.
Hakuna mtu naita.
Ni tamu.
Mtamu? Sasa hebu onja supu usikie. Onja supu usikie.
Ngoja.
Pilipili hapana.
Moto.
Nitakuchuja wewe, nakupatia favor ya kuonja alafu.
Kakanya mukena sama. Na ako ka kitu Daniel kwa ndio kale Vicky.
Ikoaje?
Ni tamu sana.
Mtamu? Mtamu sana.
Ni tamu sana.
Tamu, iko na mautamu. Sign out.
I had to sign out.
Sign out, Christine.
Asinu nawaambia wa subscribe. Oh, mimi.
Channel ni yako.
So guys, in here, going forward, we're going to have lots. Okay, sawa. So guys, in here, going forward, we're going to have lots and lots and lots of business topics, business tips.
Na chakula.
And once in a while,
Huko hakuna chakula. Hii ndio recipe ya mwisho huko.
acheni. So guys, acha nifanye. So guys, in here we're going to have lots and lots and lots of content on business manenos, employment, biashara, industry, nini ingine, Rach? Anything business, guys, going forward we'll be having that.
Yeah, influencers.
Maybe recipe nitakuwa nikithrow kamoja hivi na quarter, Rach akitembea hivi.
Maze huko mtakuwa njaa. Huko mtakuwa njaa.
Lakini mtakuwa masonko biashara.
But meanwhile, nyinyi kujeni. Huko mkiwa njaa mnakuja pia na Rach tunakula.
Yeah.
Najua hata hii crew itakuwa inataka sana kushoot zangu but si zako.
Zangu, yeah. So guys, like this video, Comment,
Hata yao.
Comment down below.
share, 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 and remember to subscribe to the Christine the Business Consultant.
Yes. Consultant, touch and grow.
Yeah. Touch and grow.
Hey,
Everything we touch grows because we're serving God in the marketplace.
nikutengeneze kawimbo?
Unauliza.
Nikutengeneze?
Unauliza.
Ah, hata sitakulipisha.
Yes. Hey, nimeweza.
Ah, we ni sister yangu. We ni sister yangu, siwezi kulipisha kukuimbia.
Hey, sawa. Thank you. Asante. So guys, remember to like this video, comment, share, share, share down below.
Down below.
Kitu ingine, kai, nini nataka kusema? Okay, sawa.
Aturechu unasema?
Ah, wacha.
Mbona unani?
Ya mwisho sasa. So guys, remember to like this video, comment, share, share, share. Because in here, we are growing businesses and serving God in the marketplace. Nawapenda. Mwah.
Touch and grow. Ah.
Eish. Kali sana, kali sana.
Hey, ninakumalizia.
Hey. Umesema unanifanyia bure?
Touch and grow.
Eish.
Na sina sauti na nikikuwa nayo.
Hey. Eish. Touch and grow.
Business with Touch and grow.
Thank you.
Touch and grow. Skyrocket your business with Touch and Grow.
Growing brands, serving God in the marketplace.